Kitabu cha Zaburi sura ya 31 na ya 32. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa, naitwa Mwalimu Petro nawakaribisha ikiwa ni siku nyingine tena tuweze kuungana katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kama ni mara yako ya kwanza unatuungana na sisi, jua tuko kwenye programu ya kusoma Biblia nzima na kuimaliza. Hivyo kama kuna vitabu hujavipata, tembelea ukurasa wetu wa Facebook, tembelea ukurasa wetu wa YouTube kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile. Huko utakuta vitabu vyote tumevihifadhi katika mazingira salama, na utaendelea kusikiliza na kusoma na kurudia tena na tena na kuendelea kujengwa katika neno la Mungu. Wapendwa, naomba tufungue kwa sala ili tuendelee na siku ya leo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambao tunapata nafasi katika hekima na unyenyekevu wote kuweza kulisoma neno lako. Tunaamini Mungu upendo wako uko nasi na nguvu zako pia ziko na sisi. Tunaomba rehema maeneo yote ambayo tunakosea, tunaomba Mungu tusamehe kwa msaada wako. Roho Mtakatifu tunakukaribisha, tuwezeshe kuweza kulielewa neno lako na kujengwa na kutiwa nguvu katika jina la Yesu. Watu wote tuseme amen. Watu wa Bwana, karibuni tuendelee na kitabu hiki cha Zaburi, ambapo katika sura ya 31 tutaweza kuangalia juu ya sala katika majaribu, na katika sura ya 32 tutaangalia kuungama kunaondoa dhambi. Naam, tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project, tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 31. Nimekukimbilia wewe, Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, unitegee sikio lako, uniokoe hima. Uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa. Ndiwe genge langu na ngome yangu, kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge. Utanitoa katika wavu walionitegea kwa siri, maana wewe ndiwe ngome yangu. Mikononi mwako naiweka roho yangu. Umenikomboa, Ee Bwana, Mungu wa kweli. Nawachukia wao washikao yasiyofaa yenye uongo, bali mimi namtumaini Bwana. Na nishangilie, nizifurahie fadhili zako, kwa kuwa umeyaona mateso yangu, umeijua nafsi yangu taabuni, wala hukunitia mikononi mwa adui. Miguu yangu umeisimamisha panapo nafasi. Ee Bwana, unifadhili, maana ni katika dhiki. Jicho langu limenyauka kwa masumbufu, naam, mwili wangu na nafsi yangu. Maana maisha yangu yamekoma kwa huzuni, na miaka yangu kwa kuugua. Nguvu zangu zinatetemeka kwa uovu wangu, na mifupa yangu imekauka. Kwa sababu ya watesi wangu nimekuwa laumu, naam, hasa kwa jirani zangu, na kitu cha kutisha kwa rafiki zangu. Walioniona njiani walinikimbia. Nimesahauliwa kama mfu asiyekumbukwa, nimekuwa kama chombo kilichovunjika. Maana nimesikia masingizio ya wengi, hofu ziko pande zote. Waliposhauriana juu yangu, walifanya hila wauondoe uhai wangu. Lakini mimi nakutumaini wewe Bwana. Nimesema, wewe ndiwe Mungu wangu. Nyakati zangu zimo mikononi mwako, uniponye na adui zangu nao wanaonifuatia. Umwangaze mtumishi wako kwa nuru ya uso wako, uniokoe kwa ajili ya fadhili zako. Ee Bwana, nisiaibishwe, maana nimekuita. Waaibishwe wasio haki, wanyamaze kuzimuni. Midomo ya uongo iwe na ububu, imneneayo mwenye haki maneno ya kiburi, kwa majivuno na dharau. Jinsi zilivyo nyingi fadhila zako ulizowawekea wakuchao, ulizowatendea wakukimbiliao mbele ya wanadamu. Utawasitiri na fitina za watu katika sitara ya kuwapo kwako. Utawaficha katika hema na mashindano ya ndimi. Bwana ahimidiwe, kwa maana amenitendea fadhili za ajabu katika mji wenye boma. Nami nalisema kwa haraka yangu, nimekataliwa mbali na macho yako. Lakini ulisikia sauti ya dua yangu wakati nilipokulilia. Mpendeni Bwana ninyi nyote mlio watauwa wake. Bwana huwahifadhi waaminifu, humlipa atendaye kiburi malipo tele. Iweni hodari, mpige moyo konde, ninyi nyote mnaomngoja Bwana. Zaburi ya 32. Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Niliponyamaza, Mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa. Kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea, jasho langu likakauka, hata nikawa kama nchi kavu wakati wa kaskazi. Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotovu wangu. Nalisema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Kwa hiyo kila mtu mtauwa akuombe wakati unapopatikana. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Ndiwe sitara yangu, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutizama. Msiwe kama farasi wala nyumbu, walio hawana akili. Kwa matandiko ya lijamu na hatamu sharti kuwazuia hao, au hawatakukaribia. Naye mtu mwovu ana mapigo mengi, bali amtumainie Bwana, fadhili zake zitamzunguka. Mfurahieni Bwana, shangilieni, enyi wenye haki, pigeni vigelegele vya furaha, ninyi nyote mlio wanyofu wa moyo.